Halmashauri ya wilaya ya Muleba limetoa mwezi mmoja kwa mwanasheria wa halmashauri hiyo kumfungulia mashtaka mkandarasi wa mradi wa maji wa Kahangaza, kampuni ya DABENCO ambayo haijafanya kazi yoyote licha ya kulipwa kiasi cha shilingi milioni 115 miaka miwili iliyopita. Madiwani hao wamemtaka mwenyekiti wa halmashauri hiyo George Katomero kupitia kamati husika kutotangaza zabuni mpya katika mradi huo hadi suala la mkandarasi huyo wa awali liwe limemalizika. Mwanahabari wetu Charles Mwebea na taarifa kamili.
Kikao cha baraza la madiwani la halmashauri ya wilaya Muleba kinakutana kujadili utekelezaji wa masuala mbalimbali, kubwa ikiwa ni pamoja na miradi ya maendeleo. Katikati ya kikao hicho kunaibuka hoja kuhusiana na mradi wa maji wa Kahangaza ambao umedumu takriban miaka miwili bila ujenzi wake kuanza, licha ya mkandarasi kampuni ya DABENCO kulipwa kiasi cha shilingi milioni 115 kama malipo ya awali.
Amekuja mtu eti mkandarasi amepewa milioni 115, amekimbia miaka miwili, hamna kinachofanyika. Tunapoambia tunasema mwanasheria anashughulika. Anashughulika nini huyu mtu? Kwa nini asikamate kwanza mambo mengine yakaendelea?
Pale kuna mradi. Mradi uko wapi? Mradi hakuna mawe, hakuna mchanga, hakuna bomba hata moja. Tulienda na magari matano, tumekwenda kule hatujakuta hata mradi uko wapi, lakini zimetumika milioni 115. Ni halmashauri ya wapi hiyo? Na huyo mtu hajakamatwa. Kumwambia mwanasheria kama ni kukamata basi akamate.
Baada ya majadiliano hayo ndipo yakaibuka mapendekezo yaliyomtaka mwanasheria wa halmashauri hiyo kwa kushirikiana na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya kumfungulia mashtaka mkandarasi huyo aliyetoweka katika eneo la mradi licha ya kupokea kiasi hicho cha fedha bila ya kufanya kazi yoyote.
Milioni 5 wanatudai wananchi kule. Aliwafanyisha pamoja na milioni 115 na milioni 5 alizowafanyisha wananchi kule hajazilipa. Leo hii tufika hapa tupigwe danadana na kipindi cha mwisho hiki. Sasa hali yake ni nipi?
Mimi siwezi nikakubali kwamba sisi tubebeshwe mzigo wakati wanaohusika na jambo hilo wapo. Wanaohusika na jambo hilo wapo. Lakini pia tulishaagiza, nilitegemea sasa hivi mwanasheria atusaidie kutupa nini ambacho ameisha kifanya.
Mchakato wowote ambao ulikuwa unafanyika wa kupata mkandarasi mwingine usiitishwe, ufanyike ukaguzi na ufuatiliaji wa karibu ili tuweze kupata nani alihusika na ufisadi huu wa milioni 117.
Aidha, aliyekuwa mkuu wa wilaya Muleba Lembrus Kipuyo, ambaye sasa ni mkuu wa wilaya mteule wa Rombo mkoani Kilimanjaro, ametumia fursa ya kuhudhuria kikao hicho kuliaga baraza la madiwani la halmashauri ya wilaya ya Muleba.
Kama waheshimiwa madiwani pamoja na mheshimiwa madiwani, mmenipa ushirikiano mzuri sana katika kutekeleza majukumu yangu ambayo nimepewa na Mheshimiwa Rais hapa wilayani Muleba. Nisema wilaya ya Muleba ni wilaya kubwa sana, watu 540,000, wilaya yenye ukubwa wa kilomita 10,738 sawa na mkoa wa Kilimanjaro wenye 12,000 square kilometer almost, vijiji 166, vitongoji 552, kata 43. Ni shughuli pevu.
Charles Mwebea, TBC, Muleba, Kagera.